Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Leo tutaenda kwa conseil na nilikuwa penda tu tupartager na kuwakumbusha juu ya kuapprécier ile yenye wewe unaweza ona sasa iko petite chose mu vie yako. Unaweza ona sasa ni ya kidogo, kwa bengine ni ya mingi sana. Na sijua nini shi en tant que humain tunakuwaka sa unatoka ku maziko au unatoka mu hospitali ndio unaona sasa ay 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 ay. Ah, maisha tupendane, tungali bazima, tupendane zini. Mais après un temps kidogo unasahau tena, unatoka mobile unaingia mbingine vingine. Vraiment apprécions la vie. Utakuwa sasa uko mu vie yenye uko amo, unaangalia tu ya mwingine pembeni, unasema jua anakuwa na gari au jua wanakomala biko hivi wanakuwa na franga. Tu oublies que uko en bonne santé. Ile c'est une très grande chose, une très grande bénédiction venant de Dieu. Kwa benye habana ya kukula, habana kwa kulala, habiko na santé. Kwa banakuwa biko na ile franga, mais ile franga pete Mungu alibapatia basaidie, banakuwa na magonjwa sana. Banakuwa biko netosha naende kona basaidia. Banatosha iko na basaidia. Alors we kazi yako kubakia tu uko najiplaindre. Saa ngapi Mungu atakubariki? Iko saksi mfano mwa hivi niliona ka photo mwa hivi iko illustré. Mtu anaikala chini, iko bien na mwili yake yote, iko nalomba. Kisha kilema mwana mikono anampitako na anabeba mabrique kukichwa na anamtilia zingine hapa hivi. Kamba inabeba ingine mabrique chini. Mara pekee alimwangalia tu hivi akasikia haya. Kwa unaona ile uko nayo au iapprécier, et pourtant mwingine yenye iko nayo anaifanyia grande chose na inamsaidia sana mu vie. Donc tujikaze tu apprécier ile tuko nayo na Mungu atatubariki. Kama uapprécier ile uko nayo, Mungu atashindwa naye juu ya nini nikuongezee na hapo ile kwa kidogo uko nayo hauireconnaître ile kidogo uko nayo haone manayo. Donc soyons conséquents mu vie na Mungu atatubariki. Tujikaze sana tuapprécier vie, tuapprécier ile tu kwanza kulala na kulamuka. Mungu na apate ile ya kusema ke non, acha nibénir mtoto juu mimi naona quand même appréciation iko. Furahia ile kidogo uko nayo, furahia maisha. Na saa unapitia ma moment difficile, shukuru Mungu. Juu unayaka no, hii niko napitia moment itapita, shukuru Mungu. Mais usikale tu et puis inakuwa sasa uko unajiplaindre ku vie, uko unajiplaindre kila kitu inakufikia, uko unajiplaindre plaindre. Wewe unakuwa tu kujiplaindre plaindre, hata kitu kingine unajiplaindre. Kulwako bale balipata ile kidogo na bakashukuru Mungu, wanapata ile kidogo na wanaonyesha Mungu ke merci kwa hii. Mungu ataendelea kwa babariki na kuongezea plus de bénédiction. Na ndio kusi vie inakuwaka. Vie inakuwaka kidogo wanaongezea kwa ingine kidogo. Kidogo wanaongezea kwa kidogo. Hapana sema mpaka uko na vya mingi njoo uanze jicontenter, non. Tusikue tu wale benye so unaona malheur, so unaona kilio, so unaona mtu anagonjwa kwa hospitali unasema oh Mungu we nini, mais so unatoka tena unasahau, non. Apprécions la vie na Mungu atatubariki. Tukutana la prochaine na ile ilikuwa juste conseil. Tujiabonner, tuaime, tupartager video yetu na tukutana la prochaine. Ciao.